Kusema kweli, mimi ndio nimemuingiza kwenye matatizo yule binti.
Nimeongea na daktari. Daktari wa pale kaniambia kwamba swala la kumuiba mtoto kwa pale ni ngumu sana. Sio kama haiwezekani, inawezekana, lakini kuna vitu ambavyo tutakuwa tunaishushia brand ile hospitali na kuichafua pia, kwa sababu ikionekana mtoto kaibiwa pale, kuna watu wengi watashindwa kupeleka wake zao wajawazito kujifungua pale, kwa sababu ndio itaonekana kama tabia ya pale. Lakini pia hata yeye kama daktari kuna CV zake zitashuka. Kwa hiyo sasa, ili yeye aendelee ku maintain status yake na kulinda reputation ya hospitali, kitu pekee ambacho ametushauri ni kwamba labda mtoto aibiwe nje ya pale. Mimi binafsi yangu nimemuelewa sana. Sijui kama umeelewa au hujamuelewa.
Nimemuelewa bosi, lakini nje ya hospitali itawezekana vipi?
Okay, sawa. Nilijua tu kwamba wewe ubongo wako ni wa kuku, hata kufikiria mbali hauwezi. Ni simple sana. Kitu pekee tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunamtafuta mdada ambaye anafanania na kuwa house girl. Ni maana kama tukimpata huyu mdada, tutatengeneza mipango kwa Ganyai. Ionekane ni mdada ambaye ana uhitaji wa kazi kwa Ganyai, then tutamshawishi tu amchukue. Akishamchukua ina maana wata interact na itapelekea tu mpaka aende kule kwa kina Tasha. Na wakati nipo hospitali nilimsikia Ganyai anazungumza kwamba anataka kupeleka house girl. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutatumia huu mwanya kuconnect haya mambo. Unaionaje hiyo idea?
Da, kusema kweli bosi, sikuwaza kabisa nje ya box kiasi hicho. Hakika wewe ni mtu ambaye una akili sana. Wewe ni genius. Na mimi kwa kutoa hofu tu, hilo limeisha. Nitahakikisha nampata huyo mdada na ataenda kufanya kazi yako kama unavyohitaji. Alikuja kwangu na kuniambia kwamba anauza usichana wake. Kusema kweli ni kitu ambacho sikufurahishwa nacho kabisa. Kwa binti mdogo kama Kamtoto kuuza usichana wake ili baadaye atatue tu matatizo yake. Nikaona njia sahihi ya kumsaidia ni kumtafutia kazi. Ndipo nilipoenda kumtafutia kazi kwa Mr. Chiko. Na kazi ambayo amepata kwa Mr. Chiko ilikuwa ni kazi maalum imadi kwenda kumuiba mtoto wa Tasha. Lakini kabla ya kufika huko ilibidi tumpitishe kwa Mr. Ganyai. Na Ganyai alikuwa na shida mfanya kazi. Tukampeleka Kamtoto kama ni binti ambaye ana shida ya kazi ili mada aweze kumsaidia. Ganyai hakusita, akamsaidia na kisha akampeleka moja kwa moja nyumbani kwa Mr. Tasha. Na ndipo alipoanza kazi yake. Kwa hiyo ni moja kwa moja kabisa nahusika kwenye matatizo yote ambayo anayapitia Kamtoto.
Jordan. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu, wewe unaona huyu binti umemsaidia au umezidi kumuingiza katika matatizo? Ushawahi kukaa na kulifikiria hilo?
Na anapiga, na nilishamwambia asinipigie simu.
Pokea simu na weka loudspeaker.
Yes, hello.
Ni kweli nimefikiria kuhusu ule ushauri ambao umenigea.
Lakini Kamtoto, nimeshakwambia usinipigie simu. Sihusiki kwa chochote katika biashara zenu.
Nimeona ni bora niachane na hii kazi. Na hapa kwa sababu wenyewe hawapo, wameenda hospitali. Najiandaa ili nitoroke nirudi nyumbani.
Wow.
Kamtoto. Kwa hiyo unajiandaa ili utoroke, si ndio? Hivi hivi kwa wema ambao mimi nimeufanya kwenu, haya ndio malipo yake. Nimeweza kulipa deni lote ambalo alikuwa anadaiwa mama yako, lakini wala haujali hilo. Wewe unang'ang'ania tu kutaka kutoroka. Kinachokufanya utoroke ni kitu gani? Eh? Kwa hizo ndo fadhila ambazo napaswa kulipwa mimi, si ndio? Hivi mbona mimi na bahati mbaya sana? Mimi mwana wa Mungu, kitu gani ambacho nimekosa mpaka natendewa hivi? Kwa nini watu wenye roho za kusaidia sisi tunaambulia maumivu kama haya? Eh? Nimeweza kuisaidia familia yako, lakini mwisho wa siku fadhila ninazokuja kupewa ndo kama hizi: majuto, usaliti na nini. Eh? Shida ni nini? Roho Mtakatifu ameshuka ndani yangu mimi, sijui unanielewa, akanipa maono na kuiona familia yako kwamba inahitaji msaada, na ndio maana nimeyafanya hayo yote, sio mimi, bali ni Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani yangu. Sasa nashangaa leo hii unataka kupingana na nguvu ya Mungu, Nguvu ya kiroho ni Bwana Mfalme wa Nazareti alivyoshuka ndani ya nafsi yangu mimi, akanipa maono kwamba anahitaji kuisaidia familia yako, lakini mwisho wa siku unanipa usaliti. Na kitu pekee ambacho usichokijua, siku zote watu wema huwa tunasalitiwa sana. Nimemsaidia Jordan, lakini mwisho wa siku kanisaliti. Leo hii wewe na wewe unataka kuungana na Jordan kunisaliti mimi, si ndio? Ni wema gani ambao unataka niutende kwako au katika familia yako, labda roho yako wewe itakuja kuridhika? Ni kitu gani hasa? Hebu niambie.
Bora ningefanya makosa, ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa. Ila
Jordan, naomba tuondoke haraka tukamsaidia ule binti. Mimi najua akili za Chiko. Sawa, tuondoke.
Kipala, hatutakiwi kukurupuka kabisa, kwa sababu Chiko ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana. Kama tukikurupuka tunaharibu kila kitu. Nisikilize, huu ni mpango, na Chiko inawezekana amefanya mpango makusudi. Chiko ni mtu ambaye anatumia akili sana. Inawezekana anajua kabisa kama mtoto anaongea na sisi, na hata ile picha ambayo tumepigwa pale, bila shaka nina hakika yeye ndo anahusika, na vile vile anajua kabisa kwamba sisi tunashirikiana.
Kwa tunafanyaje sasa?
Kama Chiko ameenda kwa mtoto, anaenda kuzungumza naye kitu gani? Nini hasa ambacho anakilenga? Yes.
Mamake. Mamake.
Sikia, naona unatetemeka, unashindwa mpaka kuzungumza. Labda huenda kile ambacho tumekifanya kwako unaona kwamba hakina thamani, au tungeinunua hiyo bikira yako ndio ungeona kwamba ina thamani sana kwako, si ndio? Maana tuliacha kununua kile ambacho wewe unakiona cha thamani, tukafanya huo wema ambao tuliamini kabisa kwamba hata wewe utauona ni thamani.
Mimi naona kama nampigia mbuzi gitaa. Sasa acha nikuonyeshe jambo. Labda tukifanya kwa vitendo tunaweza tukawa eleweka zaidi. Bodyguard.
Eshi bosi, niambie.
Vipi, umeshampa chai huyo?
Bosi, nishampa chai tayari.
Wakati unampa hiyo mimi sijaona. Naomba nione.
Mama, mama, huyu mama, mamangu, bosi mamangu, mama anapigwa mama. Mamangu anapigwa, mama mimi simpige mamangu. Mamangu mimi nisamehe, mimi niko tayari. Mama.
Sitaki kelele. Sawa eh? Nimekwambia sihitaji kelele. Tumeelewana? Bodyguard.
Bosi.
Baadaye kidogo.
Niko tayari.
Upo tayari kufanyaje?
Niko tayari kufanya kazi yako.
Kazi gani?
Mimi nitaiba mtoto wa Zatiti na nitakuletea.
Kuna muda dunia inatufundisha namna ambavyo wanadamu tunapaswa kuwa, kwa sababu tunajaribu kuwa wema, lakini hatupewi zile fadhila ambazo tunazitoa.
Mimi niko tayari. Niko tayari bosi.
Upo tayari, si ndio?
Ndio.
Safi sana. Nipo tayari bosi.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utoto tafungishwa vilago, rudi kijijini.
Jordan, unajua inabidi tumsaidie huyu binti. Sawa? Unapafahamu kwa mama yake?
Ndio, napafahamu.
Ehe, babu yangu, maana sio kwa simu hizo. Ni umeipiga simu mpaka nasema huyu kipenzi changu ana shida gani jamani? Haya, nimekuja niambie.
Bibi, ile kukupigia simu yote ile na maongezi na wewe.
Sawa babu yangu kipenzi, nimekuelewa, lakini kama utataka hela leo, hela sina.
Pesa hapa wewe pesa kwangu mimi lazima nikupukuche pukuche kidogo kama mahindi unavyotafuna, kwa sababu mpaka niondoke duniani deni hilo alishi. Kija babu nachezea ndevu 200 nimepata kahawa, mambo yanaenda.
Haya, nimekuja kuitikia wito.
Nimekuita mjukuu wangu na nikakuhimiza uje haraka na maongezi na wewe. Kubwa la wito wangu ni kati ya wewe mjukuu wangu Belina, Zuu na Kai.
Kwenye penzi la dada wa kazi.
Wakulu, sisi ni wadogo kwenu. Nimekuja mwanenu. Kuna matatizo. Matatizo haya nimeyasababisha mimi. Tunaomba mtusamehe. Nilifanya makosa kutowashirikisha. Sasa shida imekuwa kubwa. Naomba mumwachie mtoto yule. Naomba mtoto ajifungue salama. Tunaomba wakulu mtusamehe kwa dharau tulizoonesha. Sisi ni binadamu, watu wa kukosea. Sadaka yetu tunaitoa kwenu wakulu. Tunaomba salama kwa mtoto. Wakulu tusaidieni. Husuda, vijicho vyote vifungueni kama kuna vifungo hivyo. Tunaomba wakulu mtusaidie. Hali imekuwa sio mzuri kwa mtoto, hajajifungua mpaka sasa hivi. Tunaomba msamaha, tunaomba sana, tunaomba kwa makosa tuliyofanya. Wakulu tunakiri hatutayarudia makosa haya. Tutawashirikisha kila jambo. Kadri tutavyotaka kufanya kitu, tutaanza kuja kuwaomba kwanza nyinyi, na mtueleze nini mnataka sisi tukifanye. Sisi ni watoto kwenu.
Hebu ngoja. Kuna jambo sijaridhika nalo kabisa.
Sikia, mara nyingi huwa sipendi mtu nikimwona analia mbele yangu. Naomba unyamaze, sawa? Mbona unaificha hiyo simu? Bila shaka huyo ni Jordan, si ndio? Naomba uipokee alafu uweke loudspeaker.
Alo?
Aloka mtoto.
Ndio kaka.
Nina maswali yangu naomba nikuulize, na majibu yake yawe mawili tu, kati ya ndio au hapana, na si vinginevyo. Sawa. Hapo ulipo haupo peke yako,
Ndio.
na familia ambayo unakaa nayo haipo hapo.
Ndio.
Na hapo ulipo upo na Chiko.
Ndio.
Halo, kamtoto. Kamtoto.
Nakujua kama kanitafutia matatizo.
Mana dada wa kazi ana ndugu zake huko kijijini. Simu ya dada wa kazi ikipigwa mimi nitajinaona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza yashanichosha.
Huyu ni mtoto mdogo, na mtoto mdogo ni rahisi sana kulubunika. Acha nimdanganye hapa. Nimdanganye kitu gani ambacho kitakuwa rahisi sana kwake kuelewa? Okay, sikosi cha kumdanganya hapa. Mimi ni mafia sana wa kutunga story. Sikia, unajua kila kinachoendelea kwenye hiyo simu yako mimi nakipata kwenye hii simu yangu. Nina mfumo mzima wa hiyo simu yako huko. Lakini pia unaiona hii nyumba? Nyumba yote nimetega kamera.
Ambazo zinanisaidia mimi kuona pamoja na kusikia yote ambayo yanaendelea. Unaona hizo taa? Sio taa za kawaida kama wewe unavyofikiria. Nimeweka kamera kwenye kila engo, na ndio maana kila kinachoendelea kwenye hii nyumba mimi napata taarifa.
Wow, my brother Tasha. Hatimaye ile ndoto yako ya muda mrefu soon inaenda kutimia. Na kwa jinsi nilivyomwona shemeji, hana muda mrefu, soon atajifungua mtoto. Na nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ndoto yako itimie ya kupata mtoto wa kike na ufanikiwe kumpa jina la Rujaina kama ulivyokuwa unalitaka. Na imani yote atatimia. Alhamdulillah.
Mwanangu. Vipi mwanangu? Unaonekana una mawazo sana. Au unamfikiria shemeji yako?
Hapana mama, sina mawazo, ila nimeona tu shemeji yangu anateseka sana. Na kusema ukweli namuonea huruma za Titi.
Vizuri. Na hili nataka liwe funzo. Utambue kabisa kwamba sisi akina mama tunapofikia hatua ya kuwaleta nyinyi duniani tunapitia changamoto ngumu sana. Tuna mitihani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Isitoshe mwanangu, mpaka nimekuita hapa hospitalini, nimekuita usimame kwa niaba ya Tasha. Tasha unajua hali yake bado haijatengemaa sawa sawa. Hawezi kuyasimamia mambo ya hospitalini. Kwa hiyo wewe utaungana na mimi kushughulikia changamoto za mzazi pindi atakapojifungua na kuanzia sasa hivi. Kwa sababu yeye mwenyewe shauku yake ni kuja hapa hospitali. Na ukimwangalia hali yake bado haijawa nzuri. Kwa hiyo naomba uzungumze naye, umprizi na umueleze hali halisi kwamba wewe upo kwa ajili yake, kwa niaba ya yeye.
Sawa mama, kwenye hilo ni kuondoe shaka na nikuahidi tu msaada wangu mnao na nitapa ushirikiano wa hali na mali.
Nashukuru sana.
Lakini pia unaiona hii nyumba? Nyumba yote nimetega kamera ambazo zinanisaidia mimi kuona pamoja na kusikia yote ambayo yanaendelea. Unaona hizo taa? Sio taa za kawaida kama wewe unavyofikiria. Nimeweka kamera kwenye kila engo, na ndio maana kila kinachoendelea kwenye hii nyumba mimi napata taarifa. Mimi nilijuaje kama watu wameondoka hapa? Haufahamu, si ndio? Maanake unatakiwa ujue kabisa kwamba mimi ninapokuwa nalitaka jambo langu, nalitaka kweli kweli kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo maisha yako mimi na control vile mimi ninavyotaka. Hauna namna yoyote ya kunikwepa. Kitu pekee ninachotaka kukuambia, ukiongea na Jordan ninajua, na hata ukionana nao pia nitajua. Sitaki uongee naye wala uonane nao, sawa? Sikia, kama utayakiuka haya tunayozungumza hapa na ukakengeluka ukaungana na hao wapuuzi wa kina Jordan, nitahakikisha mama yako nampeleka futi 6 kaburini.
Kwenye penzi la dada wa kazi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidoma machoni mwao, Siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa